Nayatarajia kama ambavyo umezungumzia Mafia wakiwa wanafanya sasa hivi tukio la sita la knockout ya mama, jinsi walivyoanza na jinsi ambavyo wanaendelea, unaweza kuangalia tu kwa mtazamo wa nje kuona kwamba unaenda kukutana kitu gani kilichopo ndani, yani jinsi ambavyo wameutengeneza ukumbi, sound unaoisikia tokea huko, aina ya mabondia ambao wanakuja kupigana. Yani ukiweza kuangalia mikanda ambayo inapiganiwa, unajua sio mara nyingi ukaenda kwa kuta zaidi ya mikanda sita inapiganiwa katika ulingo mmoja. This is fantastic. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kupaswa kupongezwa kwa Mafia kwa kile ambacho amekifanya, dream ambayo alikuwa nayo na hapa alipofikia, na unakuwa ni mfano kwa wengine na kufungua milango kwa wadhamini mbalimbali au watu ambao wana mapenzi mema na mchezo wa ngumi za kulipwa ili kuweza kuinua vijana wetu. Unajua kwamba ngumi imekuwa na mambo mengi. Ngumi imepita maeneo mengi, kwa familia kina Matumla, wako akina Magoma, amekuja akina Cheka, lakini tunazidi kuwaona sasa wakina Ibra. Sasa wanapomalizika hao wakina Ibra, wanapomalizika hao wakina Cho, nani anakuja mwingine? Kwa hiyo Mafia ameweza kutuonyesha kwa kutoa platform kwa mabondia ambao hawana majina kabisa, wameweza kutengeneza record zao, na nataraji kwamba tutakachoenda kukiona, tunaenda kuona kile ambacho kinaendana na rekodi ambazo wamekuwa nazo mabondia hao.
Yeah. Tunamwona mwanamichezo nambari 1 Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akipeleka sapoti hamasa katika michezo kama mpira wa kikapu, mpira wa miguu, lakini sasa hivi amesema hapana, hata mchezo wa ngumi ni ajira kama ajira nyingine. Hii sapoti ambayo anaiweka kwenye KO, ukipiga KO ni milioni 10, lakini ukishinda kwa point milioni 5. Kwa nyie kama TPBRC mmeichukulia kwa uzito gani?
Ni jambo kubwa. Kwanza wakati unamzungumza rais wa nchi namba moja, kwa maana kwamba huyu ni mama yetu na ni mzazi.
Sahihi.
Na unajua kwanza watoto ni kwa mama, alafu ndo tunaenda kwa baba.
Yeah.
Hiyo ni kawaida au kuna ubishi katika ni mama kwanza eh?
Hapana, ni mama. Vyovyote lazima, hata ukifanya kosa utakimbia kwa mama kwanza.
Yeah. Na amekuwa mfano mzuri sio tu katika michezo miwili au mitatu. Michezo yote pale inapofanya vizuri amekuwa akitoa au akiweka kipaumbele. Na nikwambie, ukiweza kuangalia sio hiki tu ambacho tunakiona, preparations za timu zetu za taifa katika michezo mbalimbali. Kama uliweza kumsikia mwanariadha Alphonce Simbu, maongezi yake baada ya kushinda medali ya dhahabu, amezungumzia utofauti uliokuwepo miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi katika maandalizi kuelekea katika mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo hii knockout ya mama sasa ni motivation nyingine ambayo ameileta rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao ajira yao ni mikono yao. Kumbuka kwamba mchezo wa ngumi wengi si wasomi, wengi wanatumia vipaji vyao, wanaondoka katika makundi ambayo si mazuri na kuingia katika mchezo huu. Ndio maana ni vigumu kumkuta mtoto wa Oysterbay, mtoto wa Upanga, mtoto wa Masaki Mikocheni kabisa huko Manzese, Mabibo, Kinguruila, sijui wapi ndo ambao utawakuta katika mchezo.
Ni Mabibo, Manzese, ya.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika.
Kwa hiyo ni support kubwa na ni jambo la kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuleka hili, lakini pia kutoa shukrani kubwa kwa waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na msaidizi wake Hamisi Mwinjuma Mwana FA, lakini Baraza la Michezo la Taifa katika kile ambacho amekiona na kuweza kuangalia jinsi gani wanapaswa kurekebisha ili vijana hao waweze kufaidika kwa jasho lao.
Mwisho wa raundi ya tatu imekwisha kumalizika, na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea kwenye round ya nne. Nikufahamishe tu kwamba hii ni PST Lightweight, itakuwa ni bout yenye raundi 8 inamhusisha Mtanzania Kaka Machemba ambaye anamkaribisha Akshay Shihan kutoka kule nchini India. Tuko live kupitia Azam TV kwenye channel ya Azam Sports 3.
Kwa hiyo siwezi pia kuacha hivi hivi bila kuwapa big up sana Mafia Promotion, Sayumba na familia yake kwa kuweza kufikiria, kubuni, kujitoa kwa 100%.
Naendelee kuwakaribisha watu wote ambao wanaendelea kuingia hapa ndani, karibuni kwenye usiku wa kitasa Tanzania Mafia Boxing Promotion sambamba na Azam TV.
Unajua pesa inayotumika ni nyingi, sio rahisi. Ukiingia ndani ya ngoma ndio utajua nini ambacho kinatumika.
Second out of three.
Kwa hiyo kwa mtu kujitoa bila kuchoka kuhakikisha kwamba vijana wananufaika na knockout ya mama ni jambo kubwa sana.
Second out of three, ladies and gentlemen. Na sasa hii round number 4.
Basi tukuache ukaendelee kuenjoy huko ndani. Tuonana tena baadaye.
Asante sana.
Haya, asante. Huyu alopita hapo ni mwenye